Yeah, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa kama kawa, haina noma. Mimi ni Perfect KMSela makini na hii ni Washa Data kutokea hapa Lokoma TV. Kama bado hujasubscribe, mfanye subscribe hapo, utakuwa kinoma noma, turn on notification ili wa kwanza kupata kila update zote, mastori kibao na interview zote kupitia Lokoma TV. Yeah man. Sasa juzi juzi hapa kuna video ambayo imesambaa sana ikimuonyesha Marioo akiwa yuko na Paula Kajala kama design fulani, wapo katika romantic fulani, yani yuko wamekaa Paula kama wanapiga story, yani design fulani kama wako katika mahusiano. Ni kitu ambacho kimezua gumzo kwa watu kibao na kimewachia watu wengi maswali, lakini maswali yako leo yanaenda kuishia hapa baada ya kupiga story na moja kati ya watu wa karibu sana na Marioo. Hapa namzungumzia Chino Kid. Tuliweza kupiga story na Chino Kid, akasema tukusogezee hii hapa, na akazungumzia kuwa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Paula Kajala na Marioo. Kweli wapo kwenye mahusiano au hawapo kwenye mahusiano? Huyo hapa Chino Kid anafunguka kila kitu kupitia Washa Data ya Lokoma TV.
Paula ni mwanamke mzuri, au sio bwana? Kwa hiyo hata wewe ungekuwa ungekataa, huwezi kukataa. Pia Tobadi pia unamuona ni superstar mkubwa, au sio? Ni mtu ambaye anafanya mapinduzi makubwa kwa wasanii wa kizazi hichi.
Una brace wewe kwa yale mahusiano, unasema bwana yako sawa.
Sisi tunahitaji yeye kumuona awe na furaha, tunafurahi. Sababu anapokuwa na furaha ndio vitu vingine vinaenda. Wewe mwanao unaweza kumuona akiwa hana furaha, hapana, huwezi kujisikia vizuri.
I hope hapo utakuwa umemsikia Chino Kid ameelezea vizuri kabisa kuhusiana na ukaribu wa Marioo pamoja na Paula. Ni kitu gani ambacho kinaendelea, ameelezea kila kitu Chino Kid. Mimi ni Perfect. Tukutane next time. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe hapo, utakuwa umetisha kinoma noma. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Bye bye.